Jina naitwa Ndemba Meradi Mwangonela, ninatoa huduma ya kuuza vitambaa mbalimbali, na hawa mafundi huwa nikisha wauzia wateja na wenyewe wanapata riziki kwa kupitia mimi hapa. Kwa hiyo hayo ndiyo niliyokuwa nayo. Kauli yangu, ningependa hawa mafundi ili na wenyewe waweze kupata chochote, wangebaki eneo hili, kwa sababu eneo hili kwanza ni finyu, kama mawazo waliotangulia ya kuweka vibanda hapatoshi, hapatoshi. Kwa hiyo ningeomba nafasi hii ingebaki kwa ajili ya kupatia riziki hawa mafundi cherehani.
Wafanyabiashara wote walio ndani ya hili soko wanalipa kodi Chama cha Mapinduzi, kwa maana wamepangishwa na Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana ukuta kwenye ule mgogoro wa zile meza zile, Chama cha Mapinduzi wana uwezo wa kufanya chochote kwa sababu wao ndio owner. Wana uwezo wa kumtoa yoyote wakamweka yoyote wanaomtaka wao pindi tu mkataba unapoishwa na mpangaji aliyepita. Sasa hawa mafundi cherehani hawatambuliwi na Chama cha Mapinduzi. Jamani, naongopa mafundi? Sasa mbona hamsemi? Hawatambuliwi na Chama cha Mapinduzi. Ninalotaka kulisema hivi tunavyozungumza, Chama cha Mapinduzi wapo kwenye mpango wa kuwafukuza hapa walipo. Wanataka wajenge vibanda tena vingine. Tupo kwenye mgogoro mkubwa sana kati ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa soko. Sisi viongozi wa soko tunapinga kwa sababu moja, hili eneo ni dogo. Mheshimiwa Waziri, kama unavyoona hapa, hii distance wanataka wajenge kibanda cha mita 3 kwa tafsiri ya futi 9. Futi 9 ukija kupima unakutana imeenda kugusa duka la mtu mwingine kule. Tulipeleka hizo hoja. Lakini isitoshe, Mheshimiwa Waziri, kile ni choo ambacho wafanyabiashara wanakitumia. Kile choo shimo lake liko hapo nyuma. Hizi zote ni chemba hizi unazoziona hivi tumetoka kufumua juzi, zingine zipo huku kwa nyuma. Hizi chemba mtu anataka jenge kibanda juu ya chemba. Na bahati mbaya sana hili soko linahudumia wafanyabiashara wengi wa kutoka ng'ambo. Wanapofika akina mama analizaka, anaingia chooni, anabadilisha ule uchafu anadumbukiza chooni. Tuna kadhia ya kuzibua hizi chemba kila mwezi kwa sababu zinaziba kulingana na ule uchafu ambao wanautupia mle. Sasa kama kila mwezi tunazibua hizi chemba, mtu anasema anataka aje ajenge kibanda juu ya chemba, tutazibuaje? Pili, hiki kibanda kinakuja kujengwa kama hapo, sijui kama yatakuwa ni maduka au zitakuwa ni store. Lakini pia hawa akina mama hata kama hawatambuliki ndio wanaofanya wafanyabiashara wa maduka ya vitambaa wauze, kwa sababu mteja atakuja ananunua kitambaa anawapatia hawa akina mama washone. Na ndio maana sisi kama soko tumekuwa tukiwalinda kwa namna yoyote ile na tukuwapatia nafasi ili waweze kuwepo ndani ya soko, ili wafanyabiashara wa maduka ya vitambaa waweze kuuza, waweze kulipa kodi Chama cha Mapinduzi na serikali kuu kawaida. Hivyo tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu kupitia kwako, Mheshimiwa Waziri wa Vijana, kupitia kwako, hebu ulione hili. Ni chemba kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia space ni ndogo kabisa. Huwezi kuweka kibanda afu kukawa na mzunguko wa biashara eneo hili, kwa sababu kibanda kikijengwa hapa kitagusa huku, utakuwa ni uchochoro, watu hawawezi kupita, lakini pia itakuwa ni giza. Na hata hivyo ikitokea janga lolote ndani ya soko hili, ni eneo pia tunategemea kwa ajili ya kupumulia, kwamba ikitokea kuna shida labda ya moto huko, wafanyabiashara tutakimbilia, tutakusanyika hapa. Lakini sasa kama watakuja kujenga hapa, itakuwa ni shida kwetu sisi kama wafanyabiashara. Lakini pia hawa kina mama, sisi kama soko, naongea kama mwenyekiti wa soko, hatutakuwa na kwa kuwapeleka. Watapoteza ajira, watarudi majumbani kwao, wataendelea kuilalamikia serikali. Asante, ni hayo Mheshimiwa Waziri.
Nimeanza kuuza sokoni humu nikiwa na umri mdogo. Mimi nilikuwa msumbufu hata kwenda shule. Nakumbuka nilikuwa nashinda hapa. Hapa nilipokuwa nashinda mimi. 2008 nimemaliza darasa la 7, 2009 nimeanza kuuza samaki nikiwa na miaka 16. Ninalijua vizuri ile soko. Tulikuwa tuna meza sisi kama sisi, meza 40. 40. Hizo mlizosema zinazidi 6 ambao mnazizungumzia ni za maharage, nazizungumzia za samaki, meza 40. Hizo ndizo tunamiliki sisi. Na sio kama utaratibu wote sisi mpaka CCM hatujafika. Mimi nakumbuka nimefika hata jina langu la Tekla Samaki liko kule. Na tuliandika majina matatu wakati hizo meza ambazo zimekuwa zimezidi. Lakini tukawaambia kwamba hizi meza ni haki yetu sisi. Hamwezi mkampatia mtu wa maharage haje huku kwetu. Sisi tunamiliki napo. Kama kuna hiyo CCM inasema kwamba hizi meza tuzichukue, tutazichukua sisi wenyewe kwa gharama yoyote sisi tuzichukue. Lakini juzi mimi nakumbuka Nilienda kule CCM nikaambiwa nitoe namba, nikachukua namba ambazo tumechukua watu watatu, ni mimi Zawadi pamoja na Headbet. Ndio tumepata hizo meza tatu. Lakini ninapopata taarifa, maana mimi ni kiongozi wa samaki japokuwa ni mdogo, nilipopata taarifa kwa katibu, kupata malalamiko kutoka kwa mwenyekiti wangu wa soko, nilimwambia hivi, kamwambia mwenyekiti wa soko atupeleke popote, lakini hizi meza tatu ni miliki ya samaki, siwezi kuongea uongo. Alafu nikamwambia sisi tumepeleka majina matatu, lakini mwenyekiti nasikia alijibu akasema yale majina matatu mliyopeleka basi CCM wanawadanganya. Ndio mimi nikasema tuwadanganywa vipi wakati CCM ndio sema ndio tu tupate hizo meza? Akasema kwamba nyinyi mnadanganywa. Leo hii mimi na uhakika ninalolizungumza, ninajua kuongea, lakini mimi hapa naliongea waziri mkuu, na hata hapa nimesema naogopa kutetemeka, sijawahi ongea na mkuu, lakini kupitia ile meza mimi nitaongea. Mimi ni mjumbe wa samaki, ninazungumzia hao wote ni mama zangu, wote wamenilea hao, hamna si nijua, lakini nazungumzia meza tatu zile tatu pale. Hata nikikutajia kuna Henu, kuna Tekla, kuna Happy yule pale dada. Leo hii zile zile meza wanasema kwamba ni miliki ya CCM. Basi kama ingekuwa ni hivyo, ilibidi siku sisi tuliambiwa kwamba tutakabidhiwa meza kama viongozi. Sisi hapa kwenye Juhudi tunashirika, tupo watu 78, lakini hizi meza ni chache. Kipindi hili soko linamilikiwa na watu wa serikali, kati mimi sio mjumbe, tuliwaombaga mpaka kule mamlaka kwamba tunaomba tuongezewe meza. Sisi tuna meza chache. Hii meza tunaendesha watu wawili wawili. Hizi meza ni meza chache. Kwa tukasema katika zile meza ambazo hata kwetu tulikuwa tunaomba meza ziongezewe, zile ambazo nyewe mnasema zimezidi, mtakiwa tupatie tena sisi. Wanasema tayari kuna watu wameshazilipia hizo meza, zinabidi zimilikiwe na watu. Mimi nikamjibu katibu, mbona unawaogopa hao viongozi wa soko? Hawana mamlaka kutunyang'anya sisi meza. Basi hiyo CCM ije tuambie, kwa sababu CCM yenyewe hii ndio iliyotuambia kwamba tunaingia kwenye ujenzi na nyinyi viongozi wajumbe mtasimamia ujenzi wenu na kuwapa ramani ya hizi meza. Tukasema sawa, lakini siku wanajenga ile meza, katibu wangu alisimama getini, walimwambia ondoka, hauruhusiwi kuingia humu ndani. Walikuwa wanasimamia wao. Huo ndio ukweli. Umeelewa? Kwa hiyo ninalolizungumza natoka nalo moyoni mpaka tunapolilia hapa. Mimi nacholilia mpaka leo hii ni meza tatu. Hata kwenye ujenzi walituonea, tukasema basi kwa sababu wamesema wajenge, tulikaa pale kwenye mvua, tulikubali, tukasema basi tumetengeneze, wametuminya. Tulikuwa tuna mbili na
Huko ndani kuna mambo nimeyagundua. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana, lakini ni masikitiko yangu kwamba wako watu ambao kwa namna moja au nyingine katika utendaji wanasababisha ionekane kama yale mema aliyopangwa basi yanaharibiwa na watu wachache. Sasa nimepita hapo sokoni nimekuta mambo yanaendelea. Wako akina mama pale wanauza samaki na mabinti kabisa, vijana kabisa, wanalalamika. Waliambiwa soko litajengwa upya, meza zitatengenezwa upya, wakaambiwa watoe pesa, na kwa madai yao walioniambia walitoa pesa, walikabidhi, na baada ya kukabidhi ugawaji wa meza umefika, wao hawajapewa, wamepewa watu wengine, na watu wengine wanasema pia wamelipa. Sasa watu ambao wameanza kujitafutia wenyewe kwa bidii yao wenyewe, kwa jasho lao wenyewe, kazi ya serikali ni kuwaunga mkono na kuwatengenezea mazingira mazuri. Nimeshatoa maelekezo pale ndani, kwa sababu soko hili linamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Nimeongea na katibu kwa simu baada ya kutoka pale. Nimemwelekeza kwanza au wapi wanaotakiwa kupewa meza isitishwe kwanza. Pili, wale viongozi wao nimeongea pale na katibu, mwenyekiti, na nafikiri yule mwingine sio anaitwa nani, anaitwa Tekla, sijui ni nani pale. Tumekubaliana wao watakwenda kukutana ili jambo hili lijadiliwe. Kama kuna mtu amekula pesa za hawa mabinti ambao wanajitafutia kwa jasho na serikali inaendelea kuwatengenezea mazingira, alafu anataka kuwanyang'anya haki yake, Mheshimiwa Rais hatakubali hicho, na mimi nitamwakilisha kuhakikisha mabinti hao wanapata haki zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nimeliagiza, na najua watu wa TAKUKURU wako hapa watafuatilia. Hatutaki kwa namna yoyote ile kijana wa Kitanzania anayejipambania atokee mtu mmoja akatishe ndoto zake kwa sababu ya ulafi wa kutaka pesa. Jambo hili tunalikemea kwa nguvu zote, na hatutaki litokee hapa Kyela na halitatokea katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini agizo la pili nimeongea, nimekuta pale mabinti wanajishughulisha na kushona. Wakalia, wakasema wameambiwa wanafukuzwa, wanaondolewa. Nimewauliza wanaenda wapi, wanasema hawajui wanakokwenda. Wanaambiwa watajua wenyewe watakakokwenda.
Kwa nini? Kwa sababu kuna ujenzi unataka ufanyike. Sasa hatukatai maendeleo, lakini maendeleo yanayorudisha watu wengine nyuma, hayo ni maendeleo ya namna gani? Maendeleo yanayonyima wengine haki ya kufanya kazi, hayo ni maendeleo ya namna gani? Sasa nimeagiza usitishaji, wasitishe kwanza mchakato mzima wa marekebisho ambao wanataka kufanya sasa. Wakae na wale mabinti wanaoshughulisha na ushonaji, wazungumze nao, waelekeze kitu kinachotaka kufanyika, na kama ni lazima hao mabinti waondoke hapo, wawatafutie sehemu sahihi ya kwenda kufanya shughuli zao, lakini wasiwaache kama yatima, wasiwaache kama yatima. Mheshimiwa Rais anataka vijana wanaojishughulisha katika nchi hii waendelee kutengenezewa mazingira mazuri, na sisi kama wizara tutasimamia kuhakikisha vijana wote wa kike kwa wa kiume wanaopambana kutafuta kipato chao cha kila siku wanaboreshewa mazingira na hawakwamishwi na watu wachache ambao wanafanya mambo yao kwa maslahi yao binafsi. Kyela oye! Kyela oye!